Kwenye taarifa nyingine ni kwamba yapata takriban miaka 25 tangu Mholanzi mmoja kwa jina William van der Berg kuhamia katika eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Na hata licha ya kuwepo kwa machafuko ya kigaidi ya mwaka uliopita katika eneo hilo, hilo halikuweza kumtetelesha bwana huyu kuhama kuondoka mahali hapo, na kwa sasa ameanzisha shule ya kuwasaidia watoto wasiojiweza. Hii leo vile vile imekuwa ni afueni kubwa kwa harakati za William na wakazi wa Mpeketoni baada ya mahakama kukomesha agizo la kutotoka nje lililowekwa mwishoni mwa mwaka na inspekta mkuu wa polisi. Francis Ontomwa na taarifa hiyo.
Saa 10 jioni katika shule ya Tamani Mpeketoni, sauti nyororo zinakukaribisha kuashiria kuwa sasa ni muda wa mapumziko. Ni wakati ambao husubiriwa na watoto hao kwa hamu na gamu, kwani ni muda huu ambao hutoa fursa ya kupata chakula cha jioni na vile vile kutizama filamu za mafunzo. William Vanderberg, mzaliwa wa Uholanzi, ndiye muasisi wa shule hii.
School a few years ago, we have now classes up to class 5. We have 3 nursery classes, so in total 8 classes. And our aim is to give underprivileged children from poor areas good, very good education.
Machafuko ya kigaidi yaliyosababisha kuuawa kwa watu zaidi ya 100 nusura ya mfanya ng'atuke mahali hapa, lakini msukumo wa kufadhili masomo ya wanafunzi hawa ulimfanya kubadili nia, wengi wakiwa ni yatima na wanaotoka familia zisizojiweza. Kwa wengi taswira ya Mpeketoni ni ile ya dhiki na machafuko, lakini mbali na hayo kuna matumaini kama inavyodhihirishwa hapa katika shule ya chekechea ya Tamani. William ameishi Mpeketoni kwa takriban miaka 25 na kwa muda huu wote katu hakuwahi kushuhudia mkondo wa uhasama hadi mwaka uliopita.
So I was here when there was El Nino, but I have to say that all those years the relationship between the Christians and the Muslims was good. There was not a real misunderstanding or a real conflict. Even ourselves, from the very beginning, we decided to help the Muslim communities in poor areas.
Na ili kupunguza mahitaji ya kuwalea watoto hawa, William na mkewe Ann Kariuki wameanzisha miradi mbalimbali ya ukulima inayowaletea mazao wanayoyatumia shuleni.
We realized that it's not only a maize, banana area, because we realized that there are also other things that are also doing very well. We have onions, we have cabbages very much recently that are also doing here.
Na ni taarifa ya kutia moyo kwa William na mkewe kwa kuwa sasa amri ya kutotoka nje Mpeketoni imetangazwa na mahakama kuwa si halali.
I think Mpeketoni is the most important town in Lamu district. And the protection that we have here is not enough for the whole area. And that was proved that night because there were not enough policemen or soldiers to protect the community.
Jaji Said Chitembo wa mahakama ya juu mjini Malindi aliharamisha amri hiyo baada ya chama cha wanasheria nchini kuishtaki serikali. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mpeketoni.